Wapendwa katika Kristo, jambo. Tuna neema ya kufika tena mbele yenu kuendelesha programu yetu ya wiki ile ingine. Kichwa ya somo ilikuwa tufanye nini ili tuchangie kwa maendeleo ya taifa letu. Na ile siku tulizungumza juu ya kila mmoja ajiulize yale anafanya eske inachangia kwa maendeleo ya taifa. Na tukasema wakati tunajikamata madesizio zetu kwa kurekrite, tunachagua ndugu zetu bila kujali meriti, bo tunawatia mukazi, na tulikuwa tu tunauliza kila mmoja msikilizaji wetu eske anaona yale mambo anafanya vile inachangia kwa maendeleo ya taifa, au wakati anatumika na wenzake yeye anakula ye peke, anafanya projet balitumika pamoja, lakini matokeo ya kazi, matunda ya kazi anakula zote, na hii inaleta manunguniko mubakolege bake. Tulikuwa tunajiuliza, anaona kama ile kabisa inaweza changia kwa maendeleo ya nchi? Au tukauliza, wakati we mwanafunzi unasoma, haujifunze, unafanya namna yote kusudi uhame somo, unahama na haujue kitu, eske unawaza itakufalia na kufalia taifa vile vile? Haya mambo na mengine ambayo unajua wakati watu kupitia jamaa, kupitia wandugu, tunawakamata tunawaingiza mukazi kwa kuwapendelea, iwe kanisani, iwe ndani ya sekteri zingine, serikali, kumaonje, batu banachagua batu banabaingiza mukazi kufatana na kwa sababu ni ndugu, kwa sababu ni rafiki. Na ile tulikuwa tu tunauliza kila mmoja ajiulize, sa ile njo pratique batu banautilize, eske nchi yetu itaendelea? Leo ninataka sema kidogo juu ya matokeo ya hali ile, kwa sababu wakati tunautilize tribalisme, nepotisme, clientelisme, upendeleo kungazi zote, inaleta madhara makubwa kwa taifa na kwa maendeleo ya kibinafsi, kwa sababu wakati mtu anajua kama atapata kazi juu ndugu yake njo iko pale, ni kusema hata jikaza kusudi ajiameliore, kusudi afanye vizuri, kwa sababu haiko njo condition itampatia kazi. Huyu mtu unamuua, hata kama ni faveur ninapata, wameniingiza, wanafanya namna yote kusudi ile poste niipate, inaniharibisha mimi, kwa sababu ninajua hata kama sifanye effort nitapata kazi. Na hii sasa haisaidie mtu kibinafsi kufanya juhudi kusudi amerite, astahili ile kazi, inarudisha huyu mtu nyuma. Madhara ni makubwa juu ya avenir yake. Ilipashwa kama mtu anaweza prendre conscience kujua kama huyu mtu mwenye ananiingiza kazini na sistahili, ananiua, ananiharibisha kwa sababu siwezi endelea na kwenye nitatumika sitakuwa efficace. Pia hawa ambao wamekuwa sawa, wamekuwa rule au wametendewa jeuri, wenye walistahili hawakupewa nafasi, inaacha wasitumike na juhudi, inaleta uvivu au kukua déçu na kukua découragé. Mutaona sasa mtu anatumika anajua kama bo, hata kama nijitahidi nitumike vizuri, habareconnaître kazi ninafanya.
Mutaona sasa nchi yetu inaharibika, inarudia, inabaki nyuma, ikiletwa na hali kama hizi ambazo sisi wenyewe tunaua nchi letu, tunaua taifa letu, na hali inakuwa mbaya zaidi wakati na kunivo ya makanisa wamekamata ile system mérite haiko reconnu tena. Kusema watu wafuate eske huyu anastahili kusudi apewe poste fulani au atiliwe mahali fulani, wakati hii haiko tena njo principe, njo shurti watu wanafanya. Kwa mfano kusudi ukuwe pasteur, hawafanyi tena yale Biblia inahitaji au inapana kama shurti kusema mwana astahili kukuwa pasteur akuwe hivi. Nitasema kwa mfano kuma église zimoja, kanisa zimoja ambazo watu wanajua baba mchungaji akiondoka mtoto wake atamgomboa. Kanisa zingine zinajua kama visionnaire akatoka bibi yake atamgomboa. Na hii wanatupilia mbali mérite, inaacha sasa watu wasifuate kustahili, kwa sababu viongozi wa kanisa kama wa représentants wa Mungu, sasa vile watu wanajua, inaacha sasa société ikomale ikiprépare ba antivaleurs kanisa mwa ile njia, wakati hawareconnaître mérite, hawatie kustahili kuna nafasi ya kwanza, kusudi mtu ajue kama sitapataka kazi kama sistahili kwa ile kazi. Sasa watu kama wanakomaa vile, ni kusema tunahatarisha taifa na kanisa ikiwa ndicho chanjo, kwa sababu kama watoto wanaweza komaa, wanaishi kanisani, wanakomalia mule, wanakuwa vijana mule, wanakuwa wazazi mule mule, wakijua kusudi nipate kazi au nipate promotion haiko lazima nistahili, mérite haiko utile. Tafadhali tuelewe kwamba watu watatoka kanisani waende nje ya kanisa wakilelewa vibaya. Inakuwa ni société ya kupréparer ba antivaleurs, wakati watu wanajua kupewa kazi inaomba ukuwe mtoto wa fulani, ukuwe ndugu wa fulani, ni pale utapata kazi. Na ile wakati imekuwa ndani ya vichwa vya watu, tuelewe kwamba ni société tunaua, wakati ile pratique iko tolérée et acceptée ku niveau ya makanisa. Mungu atusaidie, atuwezeshe, tuhakikishe kama sawa vile hii Mezali ya 14 mstari wa 34, haki huinua taifa. Wakati watu wametendewa haki, inawapatia juhudi, kila mmoja atajitahidi kusudi afikie ngazi fulani, ni pale anaweza pata nafasi ya kupata kazi. Kwa hivi sasa kila mtu atajitahidi, atafanya maformation, atajifunza kusudi astahili, kwa sababu wana reconnaître mérite yake, ana mérite hii fasi anaipewa. Na hii itahimiza vijana kutumika sana. Hii itahimiza jamii kufanya nguvu yao yote kusudi wafanye vizuri kila siku, wakati kazi yao inakubalika, wakati hakuna ubaguzi. Kila mmoja atafanya yake yenye anaweza kusudi afikie promotion fulani, kusudi afikie poste fulani. Ni wakati haki imekubalika. Wakati tunaishi maneno ya Mungu, tukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ni pale tutafikia hali hii. Na taifa nyingi zimejua, ni kusema hata kama hawakuokoka, lakini walielewa kwamba maneno yanaandikwa mu Biblia ni kweli. Wakati watu wanaishi upendo, hawatafanya ubaguzi, na kila mmoja mwenye atajikuta ataona kama hawezi fikia kitu fulani kama hakustahili, itahimiza kila mtu kutumika sana.
Itasaidia kila mmoja kufanya yote juu chini kusudi ahakikishe amestahili, na ni ile njia pekee inaweza acha taifa letu liende mbele, lisirudi nyuma, na kazi itainuka. Hatuwezi sema tutainua taifa letu au kuenda mbele kwa maendeleo ikiwa hali hii hatuifuatilie kabisa. Tuhakikishe tumeishi upendo, kwa sababu kama unaishi upendo utajisusie na intérêt ya mwingine. Unasema hautamubagua, utamtendea haki. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Wakati utatendea kila mtu haki, ni pale itamsukuma kutumika sana, wakati anajua nikifanya vizuri watu watakubali kazi ninafanya, nikifanya vizuri kazi yenye itatayarishwa nitachaguliwa. Unanifuata saa hii, uhakikishe umepiga hatua hii, kama ikiwa unataka uchangie kwa maendeleo ya taifa kwa kuishi upendo, na tukiishi upendo tutamtendea kila mtu haki, na kila mtu akajua kama ni ile ninakuwa ndani ya kikundi, ninakuwa na wenzangu watanitendea haki, atatumika na juhudi, akijua kwamba matokeo ya kazi juhudi anafanya itakubalika, na hii itachangia pakubwa kwa kila mmoja kwa upande wake kwa maendeleo ya taifa. Mungu atuwezeshe na atubariki. Amen. Tuombe. Tunalisifu jina lako, utukuzwe kwa sababu uko mwema. Tunakuomba Bwana utuwezeshe, kila mtu aprendre conscience, akijua kwamba akifanya upendeleo, akifanya ubaguzi, anaua taifa, anaua maendeleo ya jamii, na vile vile anajiua mwenyewe na wale ambao amechagua kwa kutokutenda haki. Bali tujiangaje munjia ya kuishi upendo kwa kuona faida ya kila mmoja, kwa kutendea kila mmoja haki, ni pale tunaweza tarajia maendeleo. Mungu atubariki na tuwezeshe. Amen.